Sawa kabisa. Nafundisha kitu kinachosema mwanadamu na majibu ya maisha. Tulisoma Waefeso sura yake ya 3 na mstari wake wa 20 ya kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile tuwazavyo na vile tuombavyo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Jana nilienda dipa kidogo nikajaribu kuchambua na kufungua kidogo akili za wengi ili kwamba tuweze kujua ya kwamba tuna uwezo wa kujipa majibu. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kujipa majibu. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana kitu Mungu amempa. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuokoa alafu akawa chupa tupu. Kila mtu ambaye Mungu amemuokoa ndani yake kuna kitu Mungu ameweka. Haleluya. Haleluya, watu wa Galilaya. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Hata kama watu wanaweza wasikione, lakini ndani yako kipo kitu ambacho Mungu amekiweka. Musa alikuwa na kitu Mungu alichoweka ndani yake. Musa alikuwa na fimbo. Mama mjane aliyefiwa na mume anadaiwa wamekuja kuchukua watoto. Elisha hakufanya muujiza, akamuuliza una nini nyumbani? Akasema nina chupa ya mafuta. Elisha mbele yake kuna maji, anatumia vazi alilopewa na Elia, anapiga barabara inaachia, anapata mahali pa kupita. Yesu anawauliza wanafunzi, wapeni ninyi chakula. Wanasema tunacho, lakini ni kidogo. Nilisimamia hapo kuonyesha ya kwamba wewe una kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Hauko mtu ambaye hauna chochote. Hapana, kuna kitu wewe unacho. Najaribu kuinua nafsi ambayo inajiona haiwezi kufanya chochote. Hapana, kwa Mungu wewe unaweza ukafanya chochote. Kama Wasela leo tumeokoka na tumekuwa wahubiri, hapana, na wewe una kitu cha kusema mbele za Jehova. Aweza akakuokoa alafu akakuacha hauna kitu. Kuna kitu Mungu ameweka. Sasa ninakuja kwenye conclusion yangu nianze kukuonyesha ni vitu gani ambavyo wewe unavyo. Namba moja, ndani yako kuna mamlaka.
Ubarikiwe uliyesema amen japo sijakuona. Haleluya.
Ndani yako yako mamlaka. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Ndani yako kuna mamlaka. Niombe mlokole unielewe vizuri sana, ili ukitoka hapa usionewe tena. Ndani yako kuna mamlaka. Bwana alipokuokoa aliweka mamlaka ndani yako. Alijua kupitia mamlaka aliyoweka ndani yako unaweza ukaamuru, unaweza ukarejesha, unaweza ukarudisha, unaweza ukaokoa, unaweza ukaponya, unaweza ukabariki, unaweza ukakataa. Kwa hiyo mamlaka ambayo Jehova ameweka ndani yako, unaweza kuishi penye ukame ukaamuru mvua inyeshe. Unaweza kuishi palipokataa pakakupa kibali cha kukubalika. Hakuna mtu ameokolewa na Yesu akawa hana mamlaka. Ndani yako iko mamlaka, na hii mamlaka inaweza ikakuwezesha kuishi kwenye mazingira yoyote.
Haleluya. Haleluya.
Wahubiri wengi wanaohubiri siku hizi wanawaambia nyie ni dhaifu, wanawaambia nyie mmerogwa, wanawaambia nyie mna laana, mmekanyaga makafara. Kwa hiyo walokole wanajiona wanyonge, wanajiona wanahitaji maombi, wanajiona wanahitaji wamwagiwe maji ya baraka, wanahitaji wale keki ya upako, yaani wanajiona wamechoka. Hapana, aliyeokolewa na Yesu alipewa kitu kinaitwa mamlaka. Yaani ni uwezo ndani ya mtu, ni nguvu ndani ya mtu.
Zaidi ya madhabahu ya msalaba wa Yesu aliye hai. Hiyo ndio madhabahu ambayo tunahitaji leo. Hatuhitaji madhabahu ya Mchaga, hatuhitaji madhabahu ya Kibena, hatuhitaji madhabahu ya Kihehe. Tunahitaji madhabahu moja ya Yesu aliye hai. Kwenye hiyo madhabahu hiyo ndio tunapewa mamlaka, na tukiwa na mamlaka sisi ni wa kuogopwa. Hata kama ni mfupi utaogopwa, hata uwe mwembamba kama sindano utaogopwa. Kwa jina la Yesu, umasikini ukakuogope. Kwa jina la Yesu, magonjwa yakakuogope. Kwa jina la Yesu, unyonge ukakuogope. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa, shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Na hata kama gari lako lilikuwa na spidi kubwa kiwango gani, utapunguza usimame. Ole wako upitilize.
Hata kama kale katrafiki,
Ni kadada, ni kadada tu. Hata kama kale katrafiki ni kazee, yani ni kazee tu, kamevaa viatu vimepinda, mwanangu, hautapitiliza, utarejea. Atakwambia shuka, utashuka. Atakwambia leta leseni, utaleta. Atakwambia fuwasha taa, utawasha. Atasema piga wepa, utapiga wepa. Hata kama ni askofu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hiyo mamlaka hiyo, hata wewe unayo mamlaka. Yesu alipokuokoa alijua ili uweze kutawala, ili uweze kumiliki, ili uweze kuwa mkubwa, lazima akupe mamlaka. Wewe una mamlaka. Kuna vitu unaweza ukaviita vikarejea. Kuna vitu unaweza ukavikataa vikaondoka. Kuna vitu unaweza ukavipiga vikapigika. Kuna vitu unaweza ukavikanyaga vikakanyagika.
Walokole mnanielewa?
Walokole mnanielewa? Kama kuna mtu hatari kwenye mtaa wenu, sio wachawi,
Kama kuna mtu ni machachari kwenye mtaa wenu,
sio wachawi, ni wewe mlokole. Wewe ndio mtu very dangerous. Na kasura kako iko nako ambako hata makeup kanakataa, na kasura kako liko nako ambako hata eleni kanakataa. Kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho unayo mamlaka. Nasema unayo mamlaka, unayo. Wangapi wanapokea mamlaka ya Jehova? Wangapi wanapokea mamlaka ya Jehova? Ikiingia mamlaka, unyonge unatoka. Ikiingia mamlaka, uchovu unatoka. Ikiingia mamlaka, kujiamini kunazaliwa. Unaanza kujiamini. Hata kama una 200, unaanza kujiamini. Unaanza kujiona unaweza ukafanya kitu. Unaanza kujitazama, unaweza ukatenda chochote. Ndio maana nasema mwanadamu anayo majibu ya maisha yake kwa sababu ya mamlaka aliyopewa.
Leo tuna walokole wamechoka.
Kocho kocho, mpaka wanatembea na namba, wengine za manabii, wengine za mitume. Yaani hawana uwezo wa kujisimamia. Yaani unatafuta upako kwa watu wakati na wewe unatakiwa uwe na upako. Kwani wewe nani amekukataza kuwa na upako? Unatafuta mafuta kwa watu wakati na wewe unahitaji kuwa Sisemi ya alizeti, sisemi yanayotoka Misri, nasema mafuta ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kama kuna mtu anatakiwa awe very powerful, basi ni mlokole. Mlokole anayo mamlaka. Unataka nikueleze unielewe? Yesu akiwa na wanafunzi wake, wao wako kwenye boti, yeye anatembea juu ya maji. Petro akasema, kama ni wewe Yesu, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akasema njoo.
Unajua kwa nini Yesu alimwamuru Petro? Kwa sababu alimwona Petro
anatamani kufanya kama yeye alichofanya. Ndio maana ya kuokoka ni kutamani kufanya Yesu alichofanya. Ndio maana ya kuokoka. Umeona watu jana nilikuwa nawaombea hapa. Kwa nini nawaombea? Nafanya ambacho Yesu alikuwa anafanya. Why? Na mimi nina mamlaka, nimepewa mamlaka. Hata kama ulikozaliwa kuna uchawi totoro, mamlaka aliyokupa Yesu inaweza ikazuia, inaweza ikafunga, inaweza ikaharibu, inaweza ikapasua, inaweza ikateketeza.
Siongei kuteketeza kwamba unawaita wazee wa kanisa mnaenda wote nyumbani
mnaanza kuteketeza. Peke yako tu na mamlaka iliyo ndani yako.
Kuna muhehe hajanielewa bado.
Kuna muhehe mmoja bado hajanielewa, ngoja nirudie tena. Yaani sio kwamba unamwita pasta mwende wote nyumbani mkaombee. Hapana, kwa mamlaka ulionayo unaweza ukarejesha, unaweza ukazuia. Kwa mamlaka ulionayo unaweza ukapiga kikapigika. Kwa mamlaka ulionayo unaweza ukachoma kikachomeka. Kwa mamlaka ulionayo unaweza ukapeleka kikapelekeka. Kwa mamlaka ulionayo. Ayayaya, watu wa Galilaya, mnanielewa? Nataka ukatanue mipaka kwa mamlaka ulionayo, ukapate mpenyo kwa mamlaka ulionayo. Namuona mtu hapa anasema jioni kuna vitu naenda kuvipiga na vitapigika kwa jina la Yesu, na vitaachilia kwa damu ya Yesu. Nataka nikuhakikishie, kama unaliamini neno hili, nenda kavipige, vitapigika. Nenda kavichape, vitachapika. Nenda kavichote, vitachoteka. Shangilia jina lenye power. Hapana kuhubiri watu injili choka choka. Unahubiri watu injili utafikiri wamezaliwa na Papa Paulo. Hapana, hawa wamezaliwa na nguvu ya msalaba. Paulo na Sila wamefungwa kamba kwenye miguu na mikono, hawakupiga magoti kumwambia Bwana tufungue. Walianza kumsifu Jehova, walianza kumwimbia Jehova Shama. Walipomwimbia kamba Ndio masoko ambayo tulikuwa tunaiba. Kwa hiyo nikiwa nahubiri Yesu anaokoa, wananiambia kwa dharau,
Hubiri, mlikuwa mnatuibia sana, hubiri.
Kwa unajikuta hata kama ulikuwa na upako unashuka. Nikiita watu kuokoka, njoo kuokoka, wanasema sisi hatujawahi iba. Wewe uliokoka ndio unafaa sana wewe, maadamu wewe umeokoka inatosha.
Nakumbuka nyumbani kwetu kuna milima, nikaenda kwenye milima,
Nikasema Bwana, ninaomba kikombe hiki kiniepuke, nataka nianze kuhubiri kwa watu wasionifahamu, kwa watu ambao hawajawahi ona nikiiba, kwa watu ambao hawajawahi ona nikiuza bangi. Nikaomba mwaka wa kwanza, nikaomba mwaka wa pili, nikaomba mwaka wa tatu, Mungu akanisikia, mipaka ikaanza kuchanika kwa jina la Yesu. Nataka mtu hapa mipaka yake, nasema mipaka yako ikachanike, mipaka ya maisha, mipaka ya uchumi, mipaka ya kipesa, mipaka ya afya, mipaka ya utajiri ikachanike kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kutanua mipaka yako. Pokea uwezo wa kutanua mipaka yako. Pokea mamlaka ya kuongeza mipaka yako. Kama unanielewa, itakuwa hivyo. Nasema itakuwa hivyo, itatendeka hivyo. Na mipaka yako ikiongezeka, na wewe unaongezeka. Mipaka yako ikitanuka, na wewe unatanuka. Mipaka yako ikipasuka, na wewe unapasuka. Hauwezi ukawa na Yesu alafu ukawa unaonewa. Hapana.
Injili hiyo chapa niliiacha zamani sana. Injili ya kinyonge ya kuhubiri watu wana laana, wana mizigo. Kwa hiyo na wao, kwa sababu Watanzania wanapenda kuhurumiwa, ukiwaambia mna mapito ndio wanakunja na kashingo,
Mmeachwa na wanaume,
ndio wanalia na machozi.
Wa unajua wamejaa roho, kumbe ni masikitiko. Unajua roho ameshuka, kumbe ni masononeko. Kwa jina la Yesu, unayo mamlaka, katumie mamlaka ulionayo kufanya chochote na kitafanyika kwa damu ya Yesu aliye hai. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Ngoja nikupe mfano mmoja, najua watoto hawatanielewa. Haleluya. Ngoja nikupe mfano.
Naamini utakupa kiwango fulani cha kuelewa. Mama mmoja alikuwa ameolewa na mume wake, alafu mume wake hajaokoka. Kamama kamejitoa kwenye nyumba ya Bwana kisawasawa. Unajua kuna wale washirika, yani kanisa utafikiri lao
Sawa na mimi nilivyokuwa kwa mchungaji wangu, yaani kanisa lilikuwa kama la kwangu,
yani huwezi kunikosa kwenye ibada,
yaani natamani Mungu akanipe washirika.
kama nilivyokuwa, yani niwe na msiba ibadani taripoti, niwe na hela ibadani taripoti, niwe na sadaka, yani ibadani sijawahi kosa. Kuna siku walinizuia mlangoni, wakasema leo ni ibada ya kina mama.
Nikasema kwani wakina mama wanafundishwa nini? Si wanafundishwa neno la Bwana? Nikasema naomba niingie. Akasema hapana, tunafundisha mambo ya
Kimama mama. Nikasema basi niko nje namwagilia maua. Wakasema mambo tunayoongea hatutaki wanaume wasikilize.
Yaani nilikuwa mshirika mmoja pasta. Yaani Yesu aliingia mzima mzima.
Mchungaji nilikuwa namuona baba, yaani mchungaji wangu nilikuwa namuona, sijui nisemeje, ndio alinifundisha kuvaa tai, alinifundisha kupendeza, alinifundisha kumpenda Yesu, aliniambia ukiacha bangi Yesu hatakuacha. Yule mchungaji yule ninampenda kwa moyo wangu wote. Leo nina maisha kwa sababu alinifundisha Yesu. Wangapi wananielewa? Shangilia jina lenye pawa la Yesu aliye hai. Sasa kale kamama kalijitoa,
Mume wake hajaokoka, lakini kenye maisha yake
kameyatoa kwa Mungu.
kalikuwa kanasikia habari kwa mbali kwamba mume wako huyo kuna mwanamke anatembea naye, kuna mwanamke, kuna mwanamke, kuna mwanamke. Kenye kanaendelea na ibada, kanaabudu Mungu, kanarudi nyumbani. Hata mume wake akigombana naye kanamuita Bwana. Siku moja kakasikia mume wako ameamua kuongeza mke wa pili. Kakasema hapa sasa wameingia kwenye anga zangu.
Hapa nitawaonyesha nguvu niliyonayo. Unajua mwanamke ni yeye anyang'anywe viatu, sio anyang'anywe mume. Kakaanza kututumuka, kakasema hapa tutaonyeshana hapa
Kakaenda kwa pasta, kakamwambia pasta, baada ya siku 4 mume wangu anaoa.
mwanamke mwingine. Sasa pasta, yule mwanaume hajaokoka,
Hauwezi ukasema unamuita, unamshauri au unamtenga, hayupo kanisani.
unafanyaje? Pasta akauliza, unataka tufanyaje? Kakasema mimi namwamini Mungu. Maana yake kanamaanisha ninayo mamlaka ya kutaka chochote na kukataa chochote. Ayayaya. Pasta akasema piga magoti tuombe. Akapiga magoti, akaombewa maombi yetu. Baba, katika jina la Yesu, mtetee mjoli wako, mpiganie, simama naye. Amemaliza maombi, wakaitika ame ame. Kamama kakaenda nyumbani, kakapiga tatu kavu. Sio haya maombi yetu ya kisasa kwamba usipokunywa maji utakufa sijui nini. Kalipiga kavu. Ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, ya tatu ikaisha. Ilipoisha ya tatu, kakaenda kwa pasta. Pasta nakaangalia, kamelegea. Anauliza nini? Anasema pasta, nilichukua siku tatu. Siku tatu. Pasta akasema tumshukuru Bwana. Wakamshukuru Bwana pamoja. Na wakati huo kule ndio harusi imewaka moto, kule ndio wanaimba haleluya, kule ndio wanaimba anameremeta, kule ndio wanaimba yeye ni yeye. Sherehe imewaka moto. Kamama kakarudi nyumbani, kakabeba vitu vyake, kakaenda kwao. Kenyewe kasijue Mungu amefanya nini. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho Jehova amesimama, Jehova amesikia maombi yake, yamesikiwa. Wale watu wakaenda kwenye jengo la hoteli kubwa, bonge ya hoteli. Hoteli ina kiyoyozi, ina feni kama zote, ina choo, ina kila kitu, lakini umeme haukuwepo. Nyumba ina kila kitu, lakini umeme haupo. Kitanda kiko katikati, bonge ya kitanda. Bibi harusi kajimwaga hapo, anazunguka kule na kule. Kumbe Jehova amesikia maombi ya yule mama. Wenye hekima wamenielewa, siwezi kutafsiri. Kama hujaelewa, Mungu akubariki sana, utakuwa pia una hekima ya kutosha. Hivyo ndivyo Bwana anavyoweza akawapigania watu wake. Ulitafuta umeme saa 6, ulitafuta saa 7, ulitafuta saa 8, ulitafuta saa 9, ulitafuta saa 10, ulitafuta 11. Mwanangu, hakuna kitu, hakuna umeme Sinza yote, umeme haupo. Jehova amesimama. Kwa Ya kujenga na kubomoa.
Mbona leo tuna walokole
Wapole sana. Li mwanaume linakupelekesha na wewe unapelekeka.
Unaanza kujiangalia shepu, huyu mwanaume ameniacha kwa sababu sina shepu.
Unaweza ukawa una shepu katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho unayo shepu inayoweza ikarejesha chochote kilichopotea kikarejea. Kwa jina la Yesu nasema mamlaka yako inaweza ikarejesha chochote kilichopotea kikarejea. Kale kamama kakiwa nyumbani kakashangaa, anapigiwa simu na mume wake. Mume wake anapiga simu, kakawaambia ndugu zake, anapiga simu, ndugu zake wana hasira, wakasema pokea, pokea, pokea. Wana hasira za kutosha wenye ramba wale, pokea. Kama mama kapokea. Mama, baba anaongea tu, Mama Esther. Mama Esther, si uliniacha? Oh, ah, ah, ah. Si unajua wanawake, yani maneno 100. Akasema Mama Esther, subiri. Ni kweli nilioa, lakini umeme haupo. Yani haupo. Watu wameng'oa mpaka simu, mpaka simu hazipo. Hakuna kinachofanyika. Kama mama akasema, wewe ruku yako iko hapa. Si kila umeme tunaweka kwenye kila ruku. Kila ruku ina namba zake zinazokubalika. Shangilia jina lenye power, jina. Huu ni moja kati ya ushuhuda ambao kila ninakoenda namshuhudia Jehova. Kila ninakoenda ninamwona Mungu ni wa ajabu. Sijui kama wewe unamwona Mungu wa ajabu. Mungu wako ni wa ajabu. Anaweza kukutoa kwenye shida akakuweka kwenye raha. Mungu wako ni wa ajabu.
Yaani leo tuna walokole
Wanaamini masikitiko, masikitiko ndio kiroho.
Yaani kutembea,
Kuvaa kishamba shamba ndio wanaamini ndio urokole.
Yaani vitu vya ovyo sana. Yaani mpaka watu wa mataifa wakituangalia anasema we nani wewe mlokole? Yaani mimi niwe hivi? Yaani tunaamini kuvaa pinki na blue ndio wokovu. Umewahi kuiona pinki na blue? Yaani haviendi hata kitu.
Yaani tunaamini kuwa ovyo ovyo,
Kuingia kanisani kinyonge. Mimi ndio maana kama nakuja kanisani lazima nioge mwanangu. Lazima nioge. Yaani wale majirani wangu pale wanahisi huyu jamaa anafanya benki, anafanya wapi. Baadaye wakauliza wakaambia huyu jamaa ni pastor. Na huwezi kukaa kwa kameta ukawa mchafuchafu. Na lazima uvae. Mimi hata hiyo ibada ya maombi, kwa sababu walokole tumeonekana kama washamba washamba hivi. Yaani mahali pa kupiga jinsi mwanangu napiga jinsi.
Mahali pa kupiga raba na weka. Yaani ukiniona mpaka wewe unatamani kwamba kama kuokoka ndio huko, na mimi naokoka. Nataka niwasaidie watu wa Galilaya ya kwamba sisi sio wanyonge, tunayo mamlaka inayoweza ikayabadilisha maisha yetu. Tunayo mamlaka inayoweza ikabadilisha uchumi wetu, unaweza ukabadilika kwa mamlaka tuliyonayo. Shangilia jina lenye power la Yesu.
Leo unaweza ukaangalia
Hata vijana kanisani wako wachache,
maana wanaamini wakija kanisani hawatavaa vile wanatakiwa kuvaa. Yaani wanaamini wakija kanisani watakuwa mafara, sijui mazuzu, yaani wajingajinga. Hamna. Yaani ukiokoka
unakuwa poa, unavaa poa, unaomba poa,
Mwanangu, nazivaa hizi mpaka kwenye mkesha, na zote ni za gharama.
Wala sio za kuokota.
Walokole mnaoamini unyonge ndio Yesu, labda papo sio Yesu. Yesu, Yesu.
Akiingilia kati maisha yako, hakuna unyonge unakaa, hakuna shida inabaki, hakuna matatizo yanabaki, hakuna kushindwa kunabaki. Hebu nikatabiri jioni ya leo, pokea mamlaka, ukaitumie mamlaka, ukaitumia hiyo mamlaka kwa jina la Yesu. Nasema nakupa mamlaka, ukaombe kwa mamlaka, ukaabudu kwa mamlaka, ukaite kwa mamlaka, ukatabiri kwa mamlaka, ukawe na afya kwa mamlaka, ukawe na kibali kwa mamlaka, ukawe na ushindi kwa mamlaka. Wangapi wanapokea kwa jina la Yesu? Pokea hiyo kwa jina la Yesu, pokea hiyo kwa damu ya Yesu. Ukaseme kwa mamlaka, ukaongee kwa mamlaka. Kama kuna mchawi atakusikiliza leo, akahame, akatoroke, akakimbie kwa jina la Yesu. Watu wa Galilaya, kama mnanielewa, shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Wakati mwingine kwenye biashara ukisikia watu wanalalamika, wanasema hapa biashara zetu zinaibiwa, watu wanaiba hela.
Wewe ongea kwa sauti, sema wataiba za kwenu, lakini za kwangu kwa jina la Yesu hakusi mtu
Unaongea kama mtu,
aliye na mamlaka ya Jehova Shama, na mtu huyo ni wewe,
ni wewe.
Pamoja na madeni ya vikoba ni wewe, pamoja na unadaiwa marejesho ni wewe. Una mamlaka, wewe una mamlaka. Hata kama hujawaifunga siku tatu, wewe una mamlaka.
Naongea na mtu hapa, kuna mtu anapokea hapa.
Wewe una mamlaka. Kaitumia hiyo mamlaka yako, kaitumia hiyo mamlaka ulionayo kusema chochote kitatokea kwenye maisha yako.
Simama juu kwa miguu yako, simama juu kwa miguu yako. Wewe ndio unatakiwa kutumia hiyo mamlaka. Wewe unayo hiyo mamlaka. Nilianza kufundisha mafundisho haya, nina miaka kama 6 sasa. Nafundisha mafundisho ya mtu kumuona Mungu karibu, sio kumuona Mungu yuko mbali. Tumewaonyesha walokole kama wao hawana Mungu, ila sisi pastors ndio tuna Mungu. Tuna walokole wanyonge. Kuna kanisa nilienda huko, siwezi kutamka, tunashuti hapo. Hawajaniita tena.
Kanisa mpaka wazee wa kanisa wana pepo, yaani wanakwaya wana pepo. Yaani nikisema kwa jina la Yesu, pepo mpaka shemasi
Nikihubiri hivyo, ninauona moyo wa mnyonge unainuka. Nikihubiri hivyo, ninauona moyo wa mtu dhaifu anaanza kujiona anaweza. Hata kama aliacha kusoma Biblia,
anaanza kurudi tena kusoma Biblia. Hata kama aliacha kupiga magoti, anaanza kurudi tena kupiga magoti. Hata kama aliacha kuomba maombi ya kupambana, anaanza tena kuomba maombi ya kupambana. Hata kama aliona kuna mambo yameharibika, anaanza tena kuyaamsha, anaanza kuyaamsha, anaanza kutamka, anaanza kumuita Bwana. Hey, kwa jina la Yesu ikatokea hivyo. Nasema ikatokea hivyo, kikanyanyuke kitu kwenye maisha yako, kikaamke kitu.
Tunakuja kanisani kama tunaenda kufa. Yaani mpaka mtu anaweza kavaa yebo yebo.
Unaweza kuvaa yebo yebo.
Unakuja ibada. No. Hapana.
Tunakuja kumwabudu Jehova aliyetupa mamlaka ya kutaka chochote na kukataa chochote. Mamlaka tulionayo sio kukemea pepo peke yake. Mamlaka tuliyopewa sio kukemea pepo peke yake.
Tunaweza tukaitumia hiyo mamlaka. Tunataka tutanuke.
Sio kukemea pepo peke yake.
Leo nimemwambia Bwana ninaingia kwenye kagari yako. Lakini Mungu kagari yako akaendana na mimi. Ninataka gari nyingi. Wala sijafunga, ila naijua mamlaka niliyonayo. Unaweza ukaingia kwenye nyumba ya kupanga ukasema Bwana inatosha, inatosha. Hauna hela hata ya kiwanja, lakini ukatamka
ya kwamba inatosha, inatosha. Alafu Mungu akaanza kushughulika na mipaka ya kwako. Mungu akaanza kushughulika na maisha ya kwako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wangapi wananielewa? Kuna mahali lazima uende wiki hii. Nasema wiki hii kuna mahali lazima uende. Kuna mahali lazima utoke. Yaani utake usitake, tutakulazimisha.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mamlaka, ongea kwa nguvu, sema mamlaka
ulionipa nitaitumia kuanzia leo kwa jina lako. Ninaamini nina uwezo katika mamlaka ulionipa. Kuanzia leo nitafanikiwa kwa sababu ya mamlaka ulionipa. Ninakataa.